Taharuki na simanzi kitanda ndani ya mahakama hii katika kesi yake Ruth Kamande. Siku ya hukumu ilikuwa imefika na ilikuwa zamu yake Jaji Mkuu Jessie Lesiit kutoa hukumu. Lesiit alibaini kuwa Ruth Kamande alimdunga kisu kwa maksudi mpenzi wake Mohamed Farid mara 25 kwa kusudi la kumsababishia kifo chake.
Now, after considering all these factors, I find that the only sentence to pass in this case is death. I'm therefore sentenced the accused person to death as prescribed by the law.
Katika hukumu yake alisema kuwa Kamande alikuwa na nia mbaya alipomdunga Mohamed mara 25 kwa kisu cha jikoni na kupuuzilia mbali hoja yake Kamande kuwa alitenda kwa kujitetea.
I find that the accused person deliberately stabbed the deceased with the clear intention to cause him pain, suffering and death, and have taken into account that she stabbed the accused person 25 times.
Aliyekuwa mshindi wa hafla ya Miss Lang'ata katika gereza la wanawake la Lang'ata kupitia wakili wake Jainor Okonjo alisihi korti kulegeza kamba kwa Kamande kwa sababu za kinyumbani, lakini kwake Jaji Lesiit hakukumbatia suala hili.
Now, all these factors have been elaborated within this ruling. I must, however, mention that it has not escaped my mind that the offense in this case was a gender-based violence. It was a violence against a deceased person by virtue of being a boyfriend to the accused just because of perceived frustration the accused had in the relationship.
Kamande kwa kujitetea alisema kuwa mpenziwe Mohamed alimbaka na alikuwa na virusi vya ukimwi, akiongeza kuwa alijaribu kumuua. Kwa mujibu wa malkia huyu, hoja hiyo ilitoka wakati aligundua barua zilizoandikwa kutoka kwa wanawake wengine wawili.
The facts of the case show that the accused was snooping into the deceased phone in order to find out who he had been communicating with, to the extent of swapping her SIM card with his to access his mail or inbox when she realized that the accused person, the deceased, had changed his phone PIN and password. The accused alleged that the deceased had sex with her, knowing that he was HIV positive. I rejected that explanation. Not only was it raised at the defense stage, but also for being an afterthought.
Malkia huyu ambaye amekuwa kizuizini tangu 2015 wakati alipopatikana na hatia ya kumuua mpenziwe wa miaka 22 Farid Mohamed.
I want young people to know that it is not cool to kill your boyfriend or girlfriend, even where you feel disappointed or frustrated. Don't do it. Instead, it is cool to walk away and thereafter to forgive.
Sasa amepewa haki ya kukata rufaa kwa muda wa siku 14. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.